Ambapo familia moja katika eneo la Adungosi katika kaunti ya Busia inaomboleza kifo cha mwana wao aliangukiwa na mti na kufariki papo hapo. Moses Okware, mwanafunzi wa chuo kikuu cha Nairobi, alifariki siku moja tu kabla ya kurejea chuoni.
Na kwingineko, polisi wanamzuilia mfanyabiashara anayedaiwa kuwabaka watoto watatu katika eneo la Githunguri, kaunti ya Kiambu. Kwa taarifa hizo na nyingine, basi unafuata mseto wa taarifa.
Ni kijijini Ojame, eneo la Dungosi, jamaa na marafiki wanamwomboleza mwanafunzi wa mwaka wa tatu katika chuo kikuu cha Nairobi, Moses Okware Ariku. Okware aliaga dunia baada ya kuangukiwa na mti aliokuwa akiukata ili kutengenezea matofali. Kwa mujibu wa walioshuhudia, Okware alijaribu kuelekeza mti usiangukie nyumba ya jirani na kwa bahati mbaya ukamwelekea yeye maskini.
Aliinua kichwa akaniangalia na akarudisha chini. Tukang'ang'ana kutoa hiyo miti. Tulipotoa alifanya kuwa na kupumua kwa uzito, and from there alipowekwa kwa pikipiki akaelekezwa hospitali, tulipata majibu kwamba ameaga tayari.
Kulingana na jamaa yake, Okware alitegemea biashara hiyo ya kuunda matofali kujilipia karo katika chuo kikuu. Mwili wa marehemu umehifadhiwa katika chumba cha maiti cha hospitali ya rufaa ya Busia. Na katika kaunti ya Kiambu, polisi wa eneo la Githunguri wamemtia mbaroni mwanamume anayedaiwa kuwadhulumu kimapenzi watoto watatu. Kwa mujibu wa mkuu wa polisi eneo hilo Wilson Makrap, uchunguzi zaidi unaendelea kuhusiana na visa vya madai ya ubakaji yanayomkabili James Njoroge. Hatimaye hali ya wasiwasi imetanda kati ya jamii mbili zinazoishi kwenye mpaka wa Nkararo na Enoretet, kaunti ya Narok, ambapo mzozo wa ardhi umetokota kwa kipindi cha miaka 20 sasa. Juma lililopita maafisa wa polisi waliwakamata watu 54 waliohusishwa na kuzuka upya kwa makabiliano baina ya pande hizo mbili, ila wenyeji hawajihisi salama bado. Hata hivyo, maafisa wa polisi wanaendelea kupiga doria eneo hilo ili kutuliza hali na kuzuia machafuko zaidi katika mpaka huo. Eunice Omolo, NTV.